Poa, inakuwaje?
Fresh.
Shwari.
Pole na uchovu.
Ah, tumepoa ndugu yangu. Ndo Yanga tu.
Safari ndefu sana.
Ya, safari ndefu lakini imekuwa fupi kwa sababu tumerudi na pointi 3. Siku zote safari inakuwa ni ndefu ukifungwa.
Burudani kabisa.
Yaani hata kama ni kwa sisi wale usiku wa Ulaya UEFA, unaacha usingizi wako, unaenda kuangalia kibanda umiza afu umefungwa, utajuta sana. Yaani hata kama ni mita 10 tu, ila unaona safari inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo kwa wana Yanga tumechoka tu kwa ajili ya safari, lakini moyoni kwetu tuko vizuri.
Burudani kabisa. Movic, tuanze na taarifa ambayo imetolewa na bodi ya ligi, kwa maana uwanja ambao mnyama alikuwa anatumia kule Jamhuri amerudishwa pale pale Machinjioni. Pia kuhamahama kisoka inaweza kawaathiri Simba.
Imewaathiri, sio kuwaathiri, ilishawaathiri kwa sababu wachezaji wanapokuwa nyumbani wakitumia uwanja mmoja wanakuwa wako comfortable kwa sababu wanaelewa mazingira yale. Kwa mfano nikupe mfano mzuri, umeona game yetu ya jana ilikuwa ni game tough kwa sababu kipindi cha kwanza Namungo walikuwa wana enjoy sana kucheza kwao. Wanajua tukipiga mpira pale utamkuta mtu fulani pale utakuwa ni mwisho. Lakini kipindi cha pili tulicheza kikubwa na ndio maana ya timu kubwa. Lakini leo unahama huko Morogoro, wachezaji hawajazoea uwanja wa Morogoro. Kesho unahama unaenda si Bonyokwa, wachezaji hawaelewi mambo ya Bonyokwa. Unatoka unaenda Amani Zanzibar, wachezaji hawaelewi. Yaani unakuwa unawachanganya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiwa na safari ya kutafuta ubingwa, lakini hapa katikati una mambo yako mengi, huwezi ukafanikiwa. Ndio maana umeona sisi Yanga tumejifungia Avic. Wakati wenzetu wanaanza kutangatanga na kuhangaika, hawajaanza leo. Wameanza kuhangaika kuanzia pre-season. Simba ndo timu pekee Afrika yenye pre-season zaidi ya 3 kwa msimu mmoja, kama unakumbuka. Maana timu ilienda ikarudi, mara Benchika wakachukua tena siku wapeleka wakarudi, lakini huoni kile kitu ambacho kinazalishwa kwa sababu unakuwa tunachanganya wachezaji. Sisi Yanga umeona timu yetu imeenda Avic, msimu unaanza tumeendelea kusemwa, timu wenzetu unaenda sio kuzunguka huko, vitu ambavyo Yanga walishafanya enzi za nyuma huko, tumeenda Uturuki, tumeenda wapi. Kwa hiyo huoni kuna kitu gani ambacho unaenda kukifuata rasmi, lakini unapokaa sehemu moja ukatulia, mwisho wa siku matunda ni haya haya ambayo sisi wana Yanga tunaweza kuyapata.
Umeona gari la Simba kama limeanza kuwaka leo Mkwakwani pale. Ulikuwa unacheki mechi
Simba asi hatujabahatika kuona ila tu kuona mechi yote, lakini kuna baadhi ya moments ambazo tumeziona, hususan ile goli lao Costa ambalo wamelifunga.
half time
Lakini nikwambie tu furaha ya wana Simba ni furaha ya muda mfupi.
ya msimu.
Yaani wanashangilia hasa msimu tu ya muda mfupi, yani wametoka kushangilia mechi 6, wametoka kufungwa.
Ya msimu ya muda mfupi. Temporary.
Wakati wanashinda mechi 6 tulitukanwa sana sisi baadhi na wachezaji wetu, lakini sisi wana Yanga waga tunapokea yale maneno tunafanyia kazi uwanjani. Sisi tushaondoka kupiga ule mpira babla mdomoni. Imekuja mechi dhidi ya Tanzania Prison. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba of course wanakuchanganya kwa sababu mechi hiyo wanakuambia tuna kikosi kizuri, hatuna kaukankuvae, wachezaji wote wanaweza kupambana. Mechi ya Tanzania Prison wanafungwa, wanaanza kulaumu kwa nini fulani kakaa nje, kwa nini yule Fred kaanza, kwa nini si. Kwa hiyo matukio kama hayo huwezi kuyakuta kwa wana Yanga. Sisi mchezaji yoyote akicheza, na hata kama itatokea matokeo ambayo sio, humkuti shabiki akalaumu, kwa sababu tumesajili wachezaji ambao tunawaamini kwanza na tunawapa nafasi. Ndio maana umeona Mwalimu Gamondi alikuwa yuko comfortable sana kumwambia Lomalisa kama una majeruhi baki nyumbani, Aucho kama una majeruhi baki nyumbani, mtu kama Diarra kaa nyumbani, basi yuko mwingine ambaye anaweza akakufanyia kazi yako, hata kama hawezi kufanya kwa 100%, angalau atakupa kwa 80%, 90%, kitu ambacho tunakiwini. Kwa hiyo ili uwe bingwa kuna mazingira mengi sana. Moja ni utulivu wa timu yako, ukapambana na hali ambayo uko nayo. Kwa hiyo wenzetu hawajui kwanza, yani mchezaji yote wa Simba ukimwambia kesho kuna mechi ataanza kutafakari nacheza kiwanja gani, jambo ambalo sisi tumeshatoka. Kwa hiyo sisi mechi zetu ziko Chamazi, wao walikimbia Chamazi, mwisho wa siku wanarudi pale pale. Kwa hiyo ndugu yangu Mavala, nikwambie tu sisi wana Yanga safari yetu ya ubingwa imekaribia. Yani kama umepika pilau yako ule muda kuanza kunukia tayari. Kwa hiyo tunakuja tu kugeuza vizuri, mwisho wa siku wananchi waendelee kupata furaha. Na hii itakuwa ni fundisho kwa hivi vilabu ambavyo vinaacha kuwekeza vizuri. Uwekezaji unaanza katika kambi. Ukiangalia kambi ya Yanga kule Avic, Ukija kuangalia na uwekezaji wa wachezaji tuliokuwepo nao leo hii, hakuna mwana Yanga ambaye analaumu wachezaji wao kama kina Bangala, Juma Shabani kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu tuliingia sokoni tukasajili wachezaji ambao wanatupa furaha. Kwa hiyo Yanga hakuna mchezaji mkubwa na hakuna mchezaji ambaye anaweza kuipita klabu. Kila mtu anakuja kwa wakati wake, ukitoka anakuja mtu mwingine. Kwa hiyo naamini uongozi wa Engineer Hersi pamoja na Arafat tutachukua zaidi ya miaka 10.
Sasa jana kwenye mechi yenu ya pale kwenye uwanja wa Majaliwa, wakati amekaa golini Metacha Mnata, kama watu hawamwamini vile, yani ukiacha screen protector ambao ndo golikipa namba 1, comment yako ni?
Aso kama sisi wana Yanga tunamwamini.
Mwamwamini.
Yes, lakini Diarra na Metacha ni magolikipa ambao mmoja ni wa kimataifa, mwingine ni golikipa wa ndani. Hiyo tofauti iko hapo. Diarra kaonyesha makubwa sana katika mashindano ya AFCON, lakini pia bila kusahau ni golikipa namba 1 barani Afrika katika mashindano ya shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo tayari kajengea kitu fulani ambacho tukiangalia Diarra anaanza, wanayanga wote wanakuwa na ile imani kubwa zaidi. Lakini kwa Metacha ni golikipa ambaye ameendelea kupambana na tuna imani naye kwa wanayanga watu wote. Kwa hiyo hata Ulaya anapokuwepo labda Messi akakosekana uwanjani, hiyo anaicheza nafasi yake. Wa mashabiki wote duniani hawezi kukupa kile kitu ambacho wanajua kama Messi yupo. Kwa hiyo kwangu mimi imani ipo, ndio maana amewekwa jana na tumeondoka na ushindi, japo hatukuondoka na clean sheet.
Movich, labda tuweke sawa. Unajua mara nyingi nikisafiri na Yanga au tukiwa na Yanga Dar es Salaam, hii issue ya kujisajili bwana imekuwa kubwa sana, tofauti na vilabu vingine, kwa mfano Azam FC, Simba, hatusikii zile mapambano kwamba jamani jisajili jisajili. Nyinyi hii ya kujisajili ina motivate, inachangia kwa kiasi gani kuboresha benchi lenu la ufundi au wachezaji? Kwa nini mmekuwa mkipambania sana issue ya kusajili ukilinganisha na vilabu vingine vya ligi kuu?
Vilabu vingine vinashindwa kuambia mashabiki wao kwa sababu mashabiki kwanza bado hawana imani na hizo timu zao, hususan katika upatikanaji wa makombe. Yaani mtu inakuwa ni ngumu kumwambia jisajili, alafu akienda uwanjani hapati kile kitu ambacho kipo. Huo ndo ukweli. Lakini Yanga tunatumia nafasi hii ambapo tunazidi kuboresha wachezaji, inabidi na hii timu isaidiwe na wanachama wenyewe. Mwana Yanga kukupa 29,000 sasa hivi ni rahisi sana, kwa lugha tu nyepesi, kwa sababu ana uhakika wa kutoka Dar es Salaam kwenda Ruangwa na kurudi na pointi 3. Ana uhakika wa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kurudi na pointi 3. Kwa hiyo ni wakati sahihi ambao mashabiki wa Yanga pamoja na benchi la ufundi pamoja na uongozi kuungana kwa pamoja, hususan katika kuwashawishi mashabiki kujiunga kuwa wanachama ambao wanaweza kupata kadi yao. Lakini Yanga inatafuta mapato yake ambayo hayatatokana pengine na uwekezaji au pengine na mikataba ambayo inakuja. Hiyo itakuja kama extra, lakini lazima msingi imara ya timu yoyote ni wanachama. Vilabu kama vya Arsenal, Real Madrid, Barcelona vinabebwa na wanachama wenyewe, hususan katika ukataji wa tiketi. Wenzetu wameenda advance sana, mtu anakata ya msimu mzima. Kwa hiyo klabu inakusanya mapato yake tayari, wanajua lengo letu tunafanya 1 2 3. Sisi kabla ya kadi ya wanachama tayari Engineer Hersi katuletea watu. Tunavyozidi kujikusanya hivi, tegemea katika kipindi cha usajili ukaletewa watu zaidi ya wale ambao wapo. Kwa hiyo kwetu sisi klabu ya Yanga imefanikiwa na inaenda kufanikiwa kwa sababu hela hizo ndizo ambazo zinaenda kusaidia katika uwekezaji wa wachezaji wetu pale ndani. Lakini klabu ya Yanga ndo klabu namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Mchezaji anakuwa hana wasiwasi na mishahara, usikii mchezaji ana utovu wa nidhamu, usikii mchezaji kaenda kwao kama vilabu vya wenzetu. Wenzetu wanakuambia mchezaji fulani na mgogoro na timu, lakini mtu kaongea ukweli, mmetuahidi posho hamjatupa, tunafanyaje? Mimi naenda zangu nyumbani. Mwisho siku aibu inakuwa kwenu. Kwa hiyo ili kuondoa hii mizizi ni lazima klabu kama klabu iwe tayari imesajili wanachama wao ambao wanalipa shilingi 29,000. Ukija kupiga kwa mashabiki takriban hata milioni 10 tu unakuwa una hela kubwa sana ambayo Aziz Ki anavyofunga kule tayari benki imesoma. Kwa hiyo kwa vilabu vingine imekuwa ni tofauti na ni ngumu, kwa sababu wewe ulikuwa nafasi ya 3, unaona mimi nikupe kadi ya nini? Yaani inakuwa ingia akilini. Kwa hiyo kwetu sisi namba 1 tumefanya vizuri ndani ya miaka miwili ya uongozi wetu chini ya engineer, tumecheza fainali shirikisho, tumeingia makundi, tumeingia robo, na uhakika zaidi Hata ukiniambia kadi ya wanachama 100,000, mimi nitakupa kwa sababu naamini ile laki yangu moja inaenda kufanyika matendo ambayo ni ya uwekezaji halisi na sio porojo porojo. Ukija kusikia klabu imeuzwa miaka 5 nyuma, alafu leo unataka mimi niwe mwanachama. Mwanachama wa timu gani wakati timu ishauzwa? Sio kama umenielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapo katikati haviko katika uwazi, na uongozi mzuri ni lazima ukae katika uwazi. Ndio maana umeona sisi klabu yetu ofisini kwetu iko pale. Mshabiki anaweza akatoka sehemu yote akaenda Jangwani akalipia kadi yake, lakini tunajenga uwanja wetu. Kwa hiyo vitu vingi vizuri vimeanza na Yanga. Hata kuanzishwa kwa hivi vilabu vyetu Yanga ndo tumeanza. Kwa hiyo tunatoa somo wenzetu Simba, Azam hajachelewa, mnaweza mkaiga kwamba Yanga wanafanyaje, na tunawakaribisha ofisini kwetu waje waone namna ambavyo vilabu vya kisasa vinaendeshwa chini ya rais wa mpira Perez Engineers.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru ndugu yangu.